Kwema?
Kitoko. Niko poa sana.
Nimesikia unaumwa, pole kwanza.
Asante sana.
Bila shaka umetoroka hospitali wewe, sio bure.
Sijatoroka hospitali ila nimekuya hospitali kwa sababu Simba ni hospitali. Simba ni dawa.
Umeomba ruhusa uko hospitali?
Ndio na Simba ni dawa. Yani ukikuya pale mechi wa Simba kama leo hivyo watu wote ambao balikuwa banaumwa wote wamepona.
Mbona jezi ya Simba siioni hapa, wewe ipo kwa ndani.
Ipo ndani.
Vipi hali yako kwanza?
Ipo ndani. Nazabie. Nazabie.
Umepona mara baada ya kufunga goli 6, goli 7,
Goli saba. Goli saba pia inanikumbusha Werrason, mwanamuziki mkubwa sana pale Kongo, ano albamu wake inaitwa Séjour de la Semaine. Maana yake siku saba ya wiki.
Siku 7 za wiki.
Kwa leo Simba wametupatia Séjour de la Semaine, siku saba ya wiki. Tumefurahi albamu ya Werrason. Danger.
Sasa ukiongea Kikongo mimi unaonyesha njiani. Ukisema danje ndo nini?
Bala hatari. Bala
Tayari. Bala.
danger.
Prison inaonekana wagumu sana wanapokutana na Simba. Leo imekuwaje ndugu yangu?
Sio tu Simba, matimu wote wakubwa. Ni lini uliona Prison amefungwa goli zaidi wa 4 5?
Hakuna, hata wenyewe wamekiri kwamba ni goli nyingi.
Goli mengi mpaka kilio wamelia na zawadi waliahidiwa. Walipania sana lakini huwezi shinda. Timu kubwa ni timu kubwa mama. Wewe kweli utazuia Simba ambayo ina Saido, ina Chama.
Saido tena mnaweza kumtaja. Mapema hii
Saido ni mtu, angalia mechi yake wa kwanza leo. Goli 3 assist 1. Mechi wa kwanza mama.
ameondoka na mpira.
Ameondoka na football. Mechi wa kwanza bado hata hajazoeana na wachezaji wenzie. Bado.
Combination ya Chama na Saido ni kama vile wamezoeana, ni kama vile wamecheza mechi takriban hata 6 sasa.
Unajua kwa sababu gani? Watu ambao wanajua football, mtu ambaye anajua mpira ndio walivyo. Ni kama Haaland alivyojiunga tu Man City. Alihitaji kuzoeana na mtu.
Hapana.
Mbona wewe una furaha gani?
Sasa ndio wachezaji wakubwa.
Sisi hatuna furaha ujue.
Hamna furaha Issa.
Hatuna furaha.
Kwa nini?
Musiba.
Tumeingia kwenye peji zote za nchi yetu na duniani. Wanamposti Pele, Pele, RIP Pele, Pele. Na sisi kama wana Simba, wana sport, ndio watu ambao watu wa mpira tumeumia sana. Kwa tukaona tuangalie watu gani ambao wametoa boko.
Toi.
Ndugu zetu wana utopolo wameenda kukopi na kupaste kwenye peji ya Manchester United. Wamekopi ile caption, wamekopi na kupaste.
Ile ya Bundesliga uliona?
Ile wametengeneza. Kwa sisi tukawaambia waache mambo ya kukopi na kupaste. Kwa sisi kama wana Simba tukaongea na wachezaji wetu, msiba huu ni mkubwa, unachukua wiki mpaka wiki mbili. Kwa tumekuja hapa leo, bao 7 ni za rambirambi kwa Pele,
Bao 7.
Rambirambi ya Simba kwa Pele, hii ndio tumetoa.
rambirambi ya Pele kwa Pele.
Sasa nyie mmekutana hapa, nataka mfanye jambo moja. Mmekuwa mkisafiri sana na timu, mmekuwa mkisupport Simba. Nipe tukio ambalo kwako limekuwa chungu kwa mwaka 2022, tuanze kwako.
Tukio chungu sisi ni kufungwa.
Na nani?
Yaani ukifungwa
Pengine kuna mechi ambayo unaikumbuka sana.
mechi sema inatutuma ni mechi ya Azam. Sababu sisi watu wa Azam ni mteja. Sasa inakuja mteja anakufunga. Kwa hiyo tukaumia sana, afu unafungwaje hapa? Sisi hapa uwanja wetu. Hapa kaja Alali hajatoka. Kaja Sunani hajatoka. Washakuja watu wengi hapa watoki. Inakuwaje tunafungwa na Azam hapa? Kwa hiyo tuliumia sana sisi mwaka huu. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi imetuumiza. Lakini nikusaidie. Satani wewe una hizi. Satani kabisa una. Kati ya Saido na Aziz Ki, unamjua nani mwenye bao nyingi?
Hapo tunafahamu.
Hata assist.
Unamjua mwenye
Tunafahamu Saido afikisha goli 9.
Saa achana hizo zote za huko, akiwa Simba na Saido akiwa nani, Aziz Ki akiwa Yanga.
Goli 3 akiwa Simba.
Na mechi zake yote hiyo.
Zote.
Angapi?
Unajua ngapi?
3.
Isa mbona unanichonganisha sasa?
Ni ngapi?
Swali.
Hazijafika 3.
Ngapi?
2.
Sasa mbona Saido umeongea? Oh, hawa waandishi wa habari bana hawa.
Kuna kunichonganisha Isa.
Mama
Maswali ya bibi wapi na wapi? Tuende kwenye swali langu.
Wewe Saido umekuwa sasa kujibu. 3. Aziz Ki na ngapi?
2.
Mwanzo ndio jibu.
Sasa ndio ilikuwa jibu mama.
Kwa ndani kabisa. Moja ya furaha ya Mtanzania au moja ya furaha ya mtu muungwana ni kuwa mkweli na muwazi na mwaminifu.
Hata mbinguni unaenda.
Saido ni mkweli, ni mwaminifu. Sawa.
Alifukuzwa Yanga kwa kibehi, kwa dharau, kwamba ni mlevi.
Eti ni mlevi.
Yeye ni ustazi. Havuti sigara, hatumii chochote. Leo kaonyesha kwamba mimi Yanga kuna vitu sikuwa sijawapa. Hajawahi kuchukua pointi 3. Sawa, na bao 3 Saido akiwa Yanga. Hajawahi. Ila leo hii pale ndugu yangu Simba, furaha ni kubwa sana.
Hajawahi hilo.
Mkane pale Yanga anapokea 400,000. Waweke sawa mikataba yao. Wanatia aibu sana.
Issa, twende kwenye tukio ambalo limekufurahisha hasa mwaka huu 2022.
Waweke sawa. Tukio ambalo mimi limenifurahisha ni bao nyingi za Simba. Bao nyingi za Simba na Simba kwenda makundi. Yeah.
Kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Bingwa. Yeah.
Turudi kwako, tueleze namna ambavyo mwaka huu ulikuwa pengine mgumu kwako kwa maana ya matokeo au namna yote ambayo Simba ilifanya.
Kiukweli hii mwaka ukiongelea juu ya football kama kupoteza nini ni kitu wa kawaida mwenye football. Ila kitu iliyoniumiza ndani ya hii mwaka ni pale ambao niligundua mchezaji mkubwa, kapteni wa timu, mchezaji ambao anabeba timu, anaipa matokeo katika wakati ngumu, Feisal Salum Fei Toto, ambaye ni mchezaji ya upande ya pili kibinadamu, kwamba alikuwa analipa milioni 4. Nimeumia sana.
Hilo likuumiza.
Hii ni tukio ambalo iliniumiza sana. Fei wakulipa milioni 4 mama. Fei ni wakukamata milioni 4. Sasa kama
Lipi limekuwa zuri kwa upande wako? Tumalize hapo.
Lala uko faster sana Sheli. Tukio ambayo imenifurahisha sana ni pale kuona mchezaji ambaye alikataliwa upande ya kule na kusingiziwa vitu nyingi, kiwango imetelemuka, ni mzee nini, alafu leo ameweza kuonyesha kitu.
Nyie mna mpango wa kujifichia
Chukua ndugu yangu.
Master Langa
Hawakwepeki hao.
hawa wakwepi, hawa wakwepi.
Hawa hawakwepeki. Kama una uwezo rudisha hela zile mabilioni uliochukua Yanga.
Wakwepi.
bana, tumemaliza ndugu zangu.
Sasa niseme kitu moja.
Warudishe hela waliochukua zile.
Niseme, relax mama, relax.
Relax. Sio tuoji sisi.
Tufanye kitu mzuri. Doze doze.
Doze, tulia.
Yo za journalist ya solo. Ozomona.
Journalist inabidi uwe mtaratibu
Sisi tukimaliza mechi tunaenda nyumbani.
nyumbani.
Ndugu yangu ukitoka unaenda wapi?
Wenzetu wakimaliza mechi nyumbani.
Wenzetu wakimaliza mechi, we kesho weka bando yako.
Jamani, mzee MC Petit na Issa Azam tumemaliza. Huko kwingine sasa
Sikia. Sisi
Maadili tunaongelea. Washabiki watu lazima tuwe na heshima, tuwe na
tunaenda nyumbani.
nisikie.
respect. Tunawaambia.
Hakuna mtu mstaarabu Tanzania hii kama Mzanzibari.
Kama shabiki
Mzanzibari kanyooka hivi. Hapindi pindi. Kapigwa simu nyingi Feitoto. Kasema yeye bora mpira asicheze au abaki kuwa huru. Lakini Feitoto Zlatan kabisa amenunua mkataba wake, yuko huru. Hakuna timu yoyote Tanzania Fei imempost, hakuna. Lakini sasa washabari, oh Azam, haiwezekani. Lakini Bukoba na Uganda ni karibu. Ukiwa Bukoba rahisi kwenda Uganda. Sasa ukiwa Azam rahisi kwenda Simba. Ukiwa Azam rahisi kwenda
Sijui.
Kwa hiyo sasa wanachoumia Yanga ni Fei akienda Azam ataenda Simba.
Tumemaliza ndugu zangu.
Nashukuru sana, lakini ndugu yangu weka kama mwandishi wa habari ili aliweke sawa. Fei hana timu yoyote, yuko huru sasa hivi. Anaangalia hela.
Issa Azam umesema hivyo.
Mimi nasema.
Watu wanafahamu Issa Azam, mbona wanataka kunichokanisha? Mbona wewe umeamka na mimi?
Jamani, watu wamesema kwa
Watu wanafahamu. Yupo zake Zanzibar anafanya anayofanya.
hawajui.
Hayo mengine wewe umesema za ndani.
za ndani kabisa.
Endelea kula ukwaju.
Fei hana timu.
Shukrani sana.
Hana.
Shukrani sana.